Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Vijimambo, na nikawa na tafakari tu mpendwa msikilizaji kuhusiana na hivi tabia vya watu wa Kanairo. Unajua watu wa Kanairo? Kanairo ni watu wa Nairobi yani. Kanairo ni Nairobi, Kanairobi, Kanairo. Kwa hivyo si kuna hii tabia ambapo unaona tu vizuri, labda ukienda kwenye sherehe fulani, kuna watu ambao huthamini, ufika mnathamini mpaka wale ambao ni walemavu, na wanafika mle wanatenga, wanasema walemavu hii kiti yao. Unakaa hivi mpaka unajiuliza, kwani Nairobi hii kuna walemavu wengi sana? Naam, sio hivyo. Ni kwa sababu kuna watu ambao hawataki kufuata maagizo. Wacha nisonge mbele zaidi. Unapata parking imewekwa, unaenda supermarket, kuna ile imewekwa karibu na lango, wanajua mtu ambaye hajiwezi kutembea, labda ni mlemavu, anahitaji kupark gari karibu na mlango ili akitoka tu iwe ni rahisi kuingia kwenye supermarket. Lakini wewe tu na akili zako vizuri, si kwamba parking zingine zimejaa, unatoka tu na gari lako vizuri, unaona umechora sign ya mlemavu FI, hapo ni parking imetengwa kwa ajili ya mlemavu, unaenda unapaka hapo. Unataka usaidiweje? Imeandikwa vizuri reserved for, alafu na unaenda unapark pale. Ni kutokujua kusoma, ni Kanairo kamekuingia sana, ni ugaidi tu ama ni nini? Huwa ni nini kabisa? Kwa sababu umeona imeandikwa vizuri, alafu unaenda unapark pale, unaweka pale gari lako vizuri vizuri tu. Wengine basi unaambiwa hapa ni loading zone. Loading zone kumaanisha kwamba kuna hiyo ni duka labda la kijumla ama wanauza vitu ambavyo basi wakati mwingi they deliver to their customers. Kwa hivyo every other time kutakuwa na kigari kinakuja kinachukua vitu, labda ni supermarket hapo, basi loading zone gari inakuja inachukua, mtu amenunua fridge, amenunua nini, vitu kama hizo, vitu kubwa kubwa, amenunua sofa set ile nzito na kadhalika, anataka apelekewe kwake. Sasa wewe unaenda na akili zako tu vizuri, unaangalia left right, unaona mtu hakuoni, unapaka hapo gari lako, alafu unatoka. Hata sisi supermarket tunaingia, unaenda maziara zako, yani unafungia watu. Inaitwa Kanairo nini? Tabia gani hii? Tabia gani hii? Alafu mwingine tu na akili zake anaona gari la mtu, labda mmeenda kwa duka pahali, ni kutokuona ama sijui, mmeenda pahali, alafu anakuja ana double park, anakuja kuna mmoja amepark tu vizuri kwa stage, na si kwamba kumejaa, anakuja anapark nyuma ya mwingine, alafu anaenda shughuli zake. Yaani yule mwingine akikuja amngoje kwanza akuje ndio amtolee gari. Really? Tabia gani hii? Ni shule gani za kudrive tulienda? Ama kuna zingine wengine walienda, wengine hatukuenda? Hapana. Lazima tuwe na utu. Unaenda park tu unazuia watu wengine. Unapark gari kwa barabara, upige story. Juu kwa sababu kwa simu. Hai, tufuate sheria za pale barabarani, sheria za parking tufuate. Yaani tuajali wenzetu ambao wanatumia barabara, maana hata kama ni kulipa ushuru, sio peke yako unalipa ushuru, ni wote. Kwa hivyo hiyo ni kujuze kama una hiyo tabia, ni tabia mbaya. Kama pametengwa kwa ajili ya walemavu, wacha watumie pale. Unajua kuna mtu mmoja nilikaa pahali pamoja nikakaa tu hapo jana, nikakaa kwa supermarket moja tu nikaangalia mpaka nikajiuliza, kwani supermarket watu wanakuja hapa wengi ni walemavu? Nikagundua kumbe hapana, ni watu tu wako sawa, lakini vile tu hawataki kutumia kule kwao, wanataka tu park next kwa mlango hapo penye ni uvivu wa kutembea, hutaki kutembea huko parking ama, na hata si mbali, it's not even 100 meters away. Watu wa Nairobi, watu wa Kisumu mpo, watu wa Mombasa mpo, Nakuru City mpo, na kila mahali ambapo wana tabia kama hiyo. Kama we ni mmoja wao, tafadhali fuata maagizo. Mbona pale barabarani sign imewekwa do not stop hapa, no parking here, uparkingi hapo kwa sababu unajua utapata, utatoa fine. Lakini kwa sababu hapa umeandikiwa tu na unajua hakuna polisi, hata kiburi tu. Haya, hiyo ni kiburi tu ama tabia chwara, achana nayo. Kama wewe ni mmoja wao, tafadhali tuwe na nidhamu, achana na tabia chwara. Hai, huyu hapa ni VMM mkipenda Victor Mandala asubuhi ya leo kwenye sehemu ya Vijimambo. God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account.
Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.